Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, Mtume rehma na amani zimshukie juu yake anasema, man zawaja au man tazawaja karimatahu min fasikin, mwenye kumwozesha binti yake mtu fasik, maanake mtu ambaye simtambua Mwenyezi Mungu, asiyependa ibada za Mwenyezi Mungu, asiyetekeleza amri za Mwenyezi Mungu, anaishi maisha ambayo yeye hajali ikiwa ni cha halali anachokula ama ni cha haramu, huyu ndo mtu fasik. Ikiwa utamwozesha mtu huyu, Mtume anasema fakad qata'a rahimaha, mtu huyu amekata koo yake, kwa sababu ndoa ni mzizi ambao huambukiza kama kitu chengine. Unapozaa na mtu fasiki, manake tabia za mtoto zinakuwa kifasiki fasiki. Ndio maana Mtume akasema tuchague pakuatika mbegu zetu, yaani pakuweka mbegu zetu za ndoa. Ndio maana Imamu Hasan al-Basri aliulizwa siku moja, mimman uzawiju ibnati, mtu gani unahisi ni wa kumwozesha binti yangu? Na mabinti yangu wengi mimi, kad khataba ibnati jamaa, watu wengi wamekuja kuposa kwa binti yangu, lakini kila mmoja najishauri ni yupi wa kumwozesha. Hebu niambie, mimman uzawiju ibnati, yupi unahisi anafaa wa kumwozesha binti yangu? Imamu al-Hasan akasema, mimman yattaqillah, muwezeshe yule ambaye mwenye kumwogopa Mwenyezi Mungu. Fa in ahabbaha akramaha, ikiwa atampenda basi atamkirimu, maanake atamtunza. Wa in lam yuhibbuha au wa in abghadhaha lam yadhlimha, na ikiwa hatompenda basi hatomdhulumu, hata kama kumwacha manake ataachana kwa amani. Kwa hiyo ndugu yangu Muislam ama mzazi wa Kiislamu, tusiozeshe tu mabinti zetu kwa watu ambao wenye uwezo kawa hawamtambui Mwenyezi Mungu. Tusiangalie mali ikawa ndio sababu ambayo tunahisi kwamba itatupa furaha na itawapa furaha mabinti zetu. Kinacholeta furaha ni kile kinaa ambacho mume anacho, na kinacholeta furaha ni kule kumwogopa Mwenyezi Mungu, kwa sababu mtaishi katika mipaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo huo ni wasia wangu kwa mzazi wa Kiislamu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.